Henry kutoka Bomet. Kisha hapa anasema msilimbikizie NASA makosa za Jubilee, maana Jubilee ndio wako uongozini. Wacheni NASA watafute kura, maana tumechoka na serikali hii ya Uhuruto. Sioni maendeleo Jubilee wameleta. Hajaandika jina lake, lakini maoni yako hayo. Na kuna maoni pia kuhusu jopo la bunge kule Nyeri. Jopo la bunge likifutwa kazi inafaa waandike wengine wapya. Vile unatuambia hiyo ni kama kuendeleza ufisadi na kutowajibika katika usawa. Nafikiri wanakuongelesha wewe wakili Bobby Mkangi uliposema kwamba wanaruhusiwa kikatiba kuvunja lile jopo, lakini waregeshe wale wote ambao waliokuwepo.
Yeah, nampata. Anaweza kuwa, yeah.
Kisha hapa uchaguzi mdogo wa useneta Kwale hautaandaliwa kufuatia kifo cha Boy Juma Boy kwa ukosefu wa muda. Anasema huyu na Uhuru Kenyatta is... Kuna maoni ambayo siwezi soma, ila endelea kutuandikia 22277 hapa katika Radio Maisha. Na swala ambalo tulikuwa tunaliangazia ni nguzo 7 mpya ambazo tulipewa na mrengo wa NASA katika mkutano waliofanya siku ya Jumatano. Sasa basi, kuna swala lingine ambalo linamgusa Mkenya moja kwa moja, ambapo kuna vijana wengi sana nchini Kenya ambao hawana ajira, na wataalamu wa uchumi wameitaja Kenya kuwa taifa lenye mwenendo wa kutumia pesa kwa fujo kwa ununuzi wa bidhaa badala ya kuwekeza ili kukuza uchumi. Bila shaka hii ni nchi ya mchanganyiko wa matabaka mengi yakiwa ya chini, ambapo idadi kubwa ya raia ni maskini. Aidha, idadi kubwa ya vijana ni wale wa kusaka ajira. Licha ya hiyo, Kenya imejipatia mwenendo mpya kuanzisha viwango vya maisha vinavyoshindana na mataifa yaliyoendelea kama Marekani. Siku chache zilizopita, Rais Kenyatta ameongoza hafla ya kufungua duka kuu ambalo linakisiwa kuwa kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kundi la wafanyabiashara wakuu Kenya wanaomiliki duka hilo, Chris Kirubi, Two Rivers Mall limejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 25. Kirubi amedai kwamba duka hilo litakuwa na bidhaa zinazouzwa kwenye maduka makuu nchini Italia na Ufaransa. Kwa hivyo si lazima mtu aende apande ndege kununua bidhaa fulani huko Roma, Italia. Mimi sio mwanauchumi, lakini najiuliza tu hapa iweje kuwa kaunti baada ya nyingine, ikiwemo hata jiji kuu la Nairobi, hayana masoko. Kaunti hizi hakuna masoko mazuri ya kuuzia bidhaa zilizoundwa au kukuzwa humu nchini Kenya. Lakini tuko wepesi wa kuwekeza pesa nyingi sana katika maduka ya kifahari yanayouza bidhaa za kutoka ng'ambo. Anavyosema mheshimiwa kila siku, anasa ambao tumeiona upande wa NASA, lakini tunaona anasa sasa inazidi kuendelea katika upande wa Jubilee, ukizingatia kuwa hao hao walio mstari wa mbele kujenga mijengo na maduka ya kifahari ndio wale wale waliotajwa kwa njia moja au nyingine katika kuziangusha na kuzifilisi kampuni za kama vile kampuni za umma kama vile Uchumi Supermarkets, Kenatco, Kenya Airways na kadhalika. Na hao ndio rais anawaamini kuinua uchumi wa nchi ambayo asilimia kubwa sana ya vijana hawana ajira.
TJ, usipite hiyo barabara.
Hatuna soko Kitengela.
Usipite, usipite, tafadhali, tafadhali TJ, nakuomba.
Hatuna soko Mombasa la maana. No. Nazungumza kwa niaba ya Mkenya. Kwa nini tutengeneze masoko makubwa? Tunaleta vitu kutoka ng'ambo. Tutaleta paka mayai kutoka South Africa hivi karibuni.
Unajua
Iweje kwamba hatuendelezi maduka na
Sio hivi karibuni.
yamekuwa yako hapa.
masoko wanakoishi wa Kenya? Kakamega.
Unajua TJ, na sasa nitaongea kama mwakilishi wa wananchi wa hapa kwetu Kiambu, hasa pale Kikuyu, Kabete, nitakwambia mayai kutoka Uganda, isipokuwa ni hii shida ilitokea juzi ya bird flu.
Naam. Ndio.
Mayai already juu ya sababu ya COMESA na East African Community, mayai already imeanza kuingia kutoka Uganda ambayo ilikuwa inauzwa kwa tray shilingi 230. Niko na petition ambayo wafugaji wa kuku pale Kabete wanafanya, tuwapelekee kwa bunge ili tuangalie.
Hata wewe umeliona hilo.
Ni kweli, lakini mambo ya uchumi ni ya uchumi, sio ya siasa.
Ndio.
Na ni vizuri yale maswali unauliza Kwa nini tujenge maduka ya kifahari ilhali hapa Kitengela hakuna soko, hata Kikuyu hakuna soko, lakini tuna mipango kupitia idara ya Metropolitan Department ya serikali kuu kujenga, sababu serikali za ugatuzi wameshindwa.
Endelea.
Kwa hivyo tuwe na tofauti ya wawekezaji wa kibinafsi, private investors. Na
Na hilo linaeleweka.
usisahau, acha nikumalizie, usisahau, nimesikia umemtaja Chris Kirubi, DJ CK, ambaye ni mfanyabiashara mashuhuri na ambaye umesema ya kuwa rais amewaamini hawa ya kuwa ndio sijui atafanya nini.
Aha, ndio. CK.
Nikwambie, rais kama kiongozi wa nchi ni lazima ahakikishe ya kuwa wawekezaji wote. Nataka nikwambie lile duka sio la Chris Kirubi, ni la Centum Investments.
Tunafahamu yote haya.
Centum iko na wawekezaji wengi wa kibinafsi. Hata mimi niko na shares pale kidogo kama 2,000 hivi, na wawekezaji wengine kutoka nje, nchi za nje. Na hizo fedha ndizo twatafuta, hizo mabilioni zije duka kama hilo lijengwe. Umeona yale mabadiliko kama umetembea pale. Watoto wangu walinisumbua sana Jumapili, ikabidi nikimbia hapo 30 minutes. Siku hiyo peke yake,
Kawaida ya Wakenya, kitu kipya sote.
kawaida wa Kenya, siku hiyo peke yake, siku hiyo peke yake nilitembea pale na kuambia, niliona kwa 411 watu 75,000
Ndio.
Tano.
Ndio.
walitembea kwa lile duka. Hizo ni fedha za songa. Magari 9,000 yalitembea pale. Hivyo
Wanakwenda kununua nini? Hata kuku si wa Kenya.
wengi hata walikuwa wengi, niliona wengi walikuwa wanapigwa picha tu.
Tatizo langu hilo.
Niliona wengi wanapiga picha pale. Lakini nikiangalia kwa food court, nilikuwa pale kama dakika 20 peke yake, sababu nikaambia watoto wacha tukakuja siku nyingine wakati hakuna watu wengi hivi. Ukiangalia pale kwa food court watu wamejaa, kwa children's park watu wamejaa, lakini kwa maduka well, utapata mtu mmoja mmoja kwa maduka. Lakini nataka nikwambie wale wawekezaji ambao wanaleta mambo kama haya, ni lazima hata serikali ikiwa na jukumu la kutengeneza, na hasa serikali za ugatuzi kutengeneza masoko yale ya kuuza mboga na nini vijijini kwetu, ni lazima pia uchumi hautakuwa kwa zile soko. Uchumi utakuwa kwa haya maduka makubwa ambayo yaleta wawekezaji ambao wataleta bidhaa ambazo zitaweza kufanya uchumi ukue. Na sisi kama wananchi pia twapata ajira pale. Ukienda pale uangalie wale watu ambao wameajiriwa kwa yale maduka na hajafunguliwa yote, mpaka mambo ya traffic management, zile system ziko za traffic management, hata mimi mwenyewe zilinishangaza. Na angalia pia yale maendeleo yale maduka yameleta kwa lile eneo la Ruaka na hapo karibu Runda na Northern Bypass, hata barabara zikaundwa kiupya. Kwa hivyo haya mambo yote yatakuja kukuza uchumi. Kwa hivyo tusiseme ya kuwa nchi itakuwa kwa kujenga soko za kuuza mboga na nini. Hiyo sio kweli. Angalia nchi ya Marekani, na umesema vizuri. Ukienda nchi ya Marekani, kwa every neighborhood, jiji lolote, kijiji, utapata kama ni hapa Mombasa Road pande hii kuna mall ya pande hii, Athi River kuna mall kubwa. Na hiyo consumer society ndio yahakikisha ya kuwa hasa fedha nyingi za baki nchini.
Asante sana, na ndio maana ningependa kumpatia nafasi.
Wamarekani hutawaona wakija kununua nguo hapa ama kwenda Uchina kununua nguo. Sasa na sisi tununue hapa.
Ningependa
Bobby, unajua hii shati yake, hii ni shati ambayo ni ya Italy. Sasa atanunua hapa tu, ataenda Italy.
ya Italy. Sasa hapo ndio tatizo lipo, kwamba utakwenda to Rivers utanunua shati la Italy, kiatu cha Italy, utakula kuku wa Kentucky Fried Chicken kutoka Marekani, yani
Mwenye amedungwa masindano.
Malebo.
sasa Malebo.
Malebo.
Sasa anavyosema mheshimiwa ni sawa kwamba tunatengeneza consumer society, lakini tutakuwaje kimaendeleo kama sisi ni consumers tu? Na ningependa kuuliza hivi, je, upo uhusiano wowote kati ya uwekezaji unaoenea nchini, mfano ujenzi wa mijengo ya kifahari, na njama za ufisadi ambazo zimeikumba serikali ya Jubilee? Yawezekana kwamba ufisadi unaoripotiwa ndio umekuwa asili ya fedha zinazotumiwa kujenga majumba mengi yanayoanzishwa kote kote. Na hili ni swali tutauliza kwa niaba ya Mkenya. Kama kuna ugumu wa kuliuliza hapa Kenya Leo, tunauliza maswali kama haya.
Hiyo ni uchochezi.
Naam.
Kumekuwa na fununu, watu vijiweni katika sehemu za starehe wakijaribu kuchanganua hizi hela zinatoka wapi, mbona wengine wana mifuko mikubwa, wengine hawana.
Ndio.
Na hizo nadharia ama hizo theories kwamba hizi ni hela za ufisadi na zimo, lakini singependa kusema kwamba uwekezaji kama mheshimiwa alivyosema wa kiasi kikubwa hapa nchini eti unasukumwa na ufisadi pengine, kwa sababu ni vizuri tuweze kuainisha. Ameelezea vizuri kwamba kama hili duka ambalo lilifunguliwa hivi juzi, wawekezaji ni wengi, yeye mwenyewe ni mwekezaji. Kwa hivyo ni vizuri tutofautishe hilo na
Tatizo kubwa, wakili, nitakuacha uendelee. Tatizo kubwa ni kwamba wengi wa wale ambao amewataja kwamba wamekuja pamoja, wengi wao walikuwa viongozi katika idara za umma na waliziacha hizo idara na taasisi za umma zimeanguka.
Ndio zikisuasua na ama zimeanguka.
Kampuni za umma zimeanguka.
Na ni kweli
Kisha tunaona watu wanaungana wanakwenda kuanzisha mabiashara makubwa makubwa. I mean, hela ya Mkenya je, iko salama? Ni swali tutauliza, wala tutaogopa kuuliza hapa katika Kenya Leo.
na ni vizuri tuliangazia hilo swala, lakini ndiposa nilikuwa nasema tuwe tunaingilia kila kitu kwa undani wake ili tuweze kujua pengine hiki kimezaliwa na ukorofi, hiki kiko sawa.
Endelea. Naam.
Na ni kweli kwamba hata ukiangalia wachumi ama wataalamu wa uchumi wanasema kwamba na wana maoni tofauti. Kuna wale ambao wanasema kama ulivyosema, haya maduka makubwa, shopping malls haswa hapa Nairobi, na ukiangalia demand na supply, ugavi na mahitaji, kwamba kufikia sasa pengine kuna ile oversupply, kwamba ugavi umeshinda mahitaji. Na ukiangalia hilo swala na hiyo hoja, na hata ukiangalia mataifa mengine, huwa kuna hiyo nadharia theory kwamba sio misingi ya soko huru, free market, ambayo huwa inasukuma mkondo kama huo. Ndapo utakuja ukuta kwamba kuna wakati hakuna ile mizani ama ile balance ya ugavi na mahitaji. Na endapo utajaribu kuchunguza ni kwa nini, hapo ndipo hiyo nadharia ya kwamba pengine kuna pesa chafu ambazo zinatakatishwa pengine. Kwa hivyo watu wanawekeza, wanajenga majengo na wanawekeza katika mambo ambayo hayasukumwi na hiyo mihimili ya soko huru, yani demand and supply. Kwa hivyo kuna uwezekano, lakini kama nilivyosema, tusione kwamba kila ambacho kimeundwa ambacho kinaelea tukikiona tunasema tu ni ufisadi. Ni vizuri tuainishe, lakini ni swala la msingi, nakubaliana nawe.
Ndio. Ndio.
Nikirudia hili consumer society, Thomas Sankara aliyekuwa rais wa Burkina Faso, ilijulikana kama Upper Volta wakati huo akabadilisha jina, rais ambaye namuhusudu sana.
Burkina Faso.
Alikuwa na mapungufu yake, lakini mengi haswa na kauli zake na vision haswa za taifa lake, lakini Afrika ni mambo ambayo tunapaswa pengine tuyaangazie na tuyafuate. Na aliweza kusema, na ilikuwa kauli mbiu yake na aliitumia, haikuwa kauli mbiu peke yake. Alikuwa anawaambia wananchi wa Burkina Faso kwamba kama taifa tunazalisha ambacho tutatumia na tunatumia ambacho we consume what we produce and we produce what.
Tunazalisha. What we produce, what we consume.
Na ukitaka kujua hali ya udhalimu wako, uangalie tu sahani lako, kama ulivyosema, unakula nini? Unakula KFC, umevaa sijui lebo ipi, hapo ndio ukaburu na ukoloni mambo leo upo.
Mambo leo, ndio.
Kwa hivyo nadhani pengine hili swala ambalo tunaliangazia la uchumi wetu, uchumi wa ulaji, wa matumizi, pengine ni mkondo ambao katika siku za usoni kutakuwa kuna uendelevu. Kama hatuzalishi na kama haya maduka, haya masoko hatuyafungui kwa mujibu wa kuweza kwa kiwango cha juu kuuza na kufanya biashara na yale sisi ambayo tunazaa, basi kwa muda huu pengine tutaona kuna manufaa Kuna chanya, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele tutakuja kuona kwamba uchumi wetu unaanza kuzorota.
Kudorora.
Na utaangalia hata katika mataifa ya ulimwenguni, service industry, economy sasa, kwamba uchumi ni wa huduma na si wa kuzalisha wa viwanda. Utakuta kwamba hata tulizungumzia Amerika. Rais Trump amekuja anasema anataka kurudisha viwanda ili ajira iweze kurudi Amerika, kwa sababu uchumi wa Amerika ulitoka katika ile ngazi ya viwanda na sasa iko katika service industry.
Ndio.
Na service industry ndio hii inaleta consumerism, ulaji tu, utumizi wa mambo ambayo
Lakini unajua ni kwa sababu wale wamekwenda kwa
Bobby,
ni kweli, lakini
technology sasa.
hata sio hayo.
Ndio.
subiri nimalize sasa.
Ningependa kufunga mjadala kwa TV kwa sababu umetumia muda wetu kwa TV, kwamba umekuwa nasi kwa muda wa dakika 50 na unatazama kipindi Kenya Leo kupitia KTN News na pia Radio Maisha 102.7, mjadala ukiwa kwamba katikati ya ukosefu wa ajira tunafungua maduka ya anasa, maduka ya kifahari, anachokiita anasa mheshimiwa,
Anasa ni anasa, maduka ya kifahari ni ya kukuza uchumi.
ni anasa ile.
Na nilikuwa nataka hata
Na
Pengine
kabla hujaondoka, consumerism ndio huleta production.
nitakupatia nafasi. Asante sana na msikilizaji unaweza kujiunga nasi kuendelea kusikiliza kupitia 102.7 Radio Maisha. Ningependa kusoma tu baadhi ya jumbe ambazo tumezipokea hapa. Anasema Jeff Mwenda Mberia ambaye anasema yuko Ntulele Narok. Anasema maoni yangu ni kwamba ningependa kupongeza sana Mheshimiwa Ichung'wah kwa kunukuu ukweli uliopo ndani ya serikali ya Jubilee.